Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wanachama na viongozi wa matawi ya Yanga Dar es Salaam wamefanya mkutano mwingine leo wakipinga hatua ya uchaguzi wao kusimamiwa na Shirikisho la Soka Tanzania TFF. Wakizungumza katika mkutano huo uliofanyika ndani ya makao makuu ya klabu hiyo, wanachama hao wamesema wanatambua umuhimu wa kufanya uchaguzi, lakini hawatakubaliana na uchaguzi wao kusimamiwa na TFF hali Yanga ina kamati yake ya uchaguzi. Mwenyekiti wa tawi la Uhuru Kariakoo, Kais Edwin, amesema endapo TFF wataendelea na ubabe wao, Yanga haitasita kwenda mahakama kuomba ufafanuzi wa kisheria.
TFF hawajawahi hata siku moja kuwaita viongozi tuliowapa dhamana kwenda kujadiliana nao jambo letu linalohusu uchaguzi. Kwa hiyo chochote kinachofanywa na federation bila uoga, chochote kinachoamriwa na TFF juu ya klabu yetu, juu ya katiba yetu ni batili. Kwa hiyo sisi kama wanachama lazima tuazimie watakaokwenda kuchukua fomu TFF, basi naamini hiyo itakuwa ni Yanga ya TFF, sio Yanga Sports Club Limited. Lakini lingine kwamba naona katiba yetu imechezewa kwa kiwango kikubwa sana. Tusiwe waoga kwenye kutetea katiba yetu. Haijalishi ni nani anayevunja katiba yetu. Tukibaini kwamba ni TFF ndio wavunjifu wa katiba yetu, BMT ama mheshimiwa waziri, bila uoga tutakwenda kwenye muhimili wa mahakama.
Naye mwenyekiti wa matawi ya Yanga kanda ya Temeke, Mustafa Mabise, amesema Yanga haiwezi kukubaliana na TFF kutaka kuwaingilia viongozi wao wa matawi Bakili Makele na Boaz Ikulipika, na kwamba kesho wataungana nao mpaka TFF kusikiliza shauri lao kwa kamati ya maadili.
Wangapi wanasema tutaenda na mwenyekiti wetu kutoa ushahidi? Yanga oye! Naweza! Asanteni sana. Nasema wangapi watakwenda kutoa ushahidi TFF? Asante sana. Wataweza? Asanteni sana. Kesho saa 10 tukutane TFF wote. Tusipoacha kuja ina maana tunamdhalilisha huyu bwana. Kinachotokea chote tuwe pamoja. Yanga oye! Asanteni sana.
Jana Shirikisho la Soka Tanzania TFF lilitaka Yanga kufanya uchaguzi wa kujaza nafasi zilizo wazi ikiwemo ya mwenyekiti Yusuf Manji, huku likitangaza tarehe ya uchaguzi huo kuwa ni Januari 13 mwakani. Mwenyekiti wa kamati ya chaguzi ya TFF Wakil Ali Mchungahela alisema kuwa swala la uchaguzi wa Yanga ni lazima na sio ombi, hivyo ni lazima ufanyike. Nafasi ambazo Mchungahela alisema zitajazwa ni mwenyekiti, makamu mwenyekiti na zile za wajumbe waliojiuzuru.